Shuka mwenyewe, wewe ni mfinyanzi, mimi ni udongo. Nitumie Baba, ukaniambia nitakutumia kwa mataifa. Na ni Baba, nimekuja katika kanisa hili Jehova, ni mara ya kwanza yangu kuingia, lakini Baba najua kuna kitu ambacho umeniwekea. Asante kwako ni Mungu, maana hawa wote wako na sababu, wako na kitu ambao wanaotarajio kati ya maisha yao, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo makofi yako ni yule mtu ambaye yuko general. Listen. Nataka nikwambie, kuna rafiki mmoja ama rafiki yangu mmoja ambaye yuko kule Mombasa, alienda kuhubiri sehemu za Dar es Salaam Tanzania. Siku moja akawaambia wale ama wale washirika, nyosheni mikono. Wengine wakapuuza. Walipotoka kwa kanisa wakakutana na lori ikawapomoa, ikawakata mikono. Nasema pigia Yesu makofi kama unaamini. Nasema pigia Yesu makofi kama unamaanisha Bwana. Hebu mpe mwenzako hiyo flash ya nguvu ya mpigo. Nani safi? Mpe mwenzako, mpe hiyo flash kidogo, mpe flash kidogo, mpe flash kidogo. Wa pili mpe flash. Mimi naona kuna watu ambao wananiangalia kama KDF, wako hivi kama KDF wako hivi. Cheka kidogo. Mpe flash mwingine katika jina la Yesu. Amen. Sasa nataka ukae kama vile mfalme. Unajua mfalme hakai hivyo venye unakaa. Wewe sijakwambia ukae. Wacha haraka wewe. Utaenda interview uambiwe ya kwamba tayari ushapita interview, alafu ukae chini nakwambia umekosea. Nataka ukae kama vile mfalme. Unajua mfalme anakiangalia kidogo, anakipangusa, alafu tu anaenda polepole, alafu anaweka namba 4. Namba 4 inamaanisha ya kwamba unaingia mawinguni. Haleluya. Sasa nataka ukae. Sasa nataka ukae kama vile mfalme. Kae kama vile mfalme. Mimi nataka ucheke kidogo. Wacha kuniangalia ni here yangu, yaani vipi kama la. Itakasmile kidogo kwa kuchanganya changanya. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nataka uchukue fursa hii tunapo ama tunapomappreciate mtumishi wa Mungu. Piga Yesu makofi kwa ajili ya pastor. That may God bless you sana kwa sababu pia kuja. Mungu akubariki. Amen. Nataka pia nachukua fursa hii ninapomtambua baba wa nyumba hii, maana ni mpako wa mafuta. Tulijuana na yeye miaka.